Ni uvumbi, utarudi kuwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Wakristo wa Katoliki wametakiwa kuwaombea, kuwakumbuka na kuwaenzi kwa vitendo maaskofu na mapadre waliotumikia kanisa pamoja na kuwasihi mapadre na viongozi wa kanisa kuzitembelea familia za Wakristo ili kuwaimarisha katika upendo wa sala. Wito huo umetolewa Jumapili tarehe 29 Agosti 2021 na askofu wa jimbo Katoliki la Bukoba Mhashamu Desiderusi Rwoma wakati wa mahubiri yake kwenye misa takatifu maalum ya kuwaombea na kuwaenzi maaskofu walioongoza jimbo Katoliki la Bukoba tangu mwaka 1892 hadi 2013. Katika homilia yake, Askofu Rwoma amesema kila Mkristo anatakiwa kuwaombea na kuwaenzi kwa kufufua na kuendeleza mashirika ya kitawa yenye historia ya jimbo la Bukoba na kuanzisha mashirika yenye historia ya utendaji wa kazi za kitume na kuimarisha vyama vya kitume vilivyokuwepo wakati wa maaskofu na kuwashukuru wanaoendeleza vyama vilivyoanzishwa na maaskofu hao. Askofu Rwoma amehitimisha homilia yake kwa kuwataka mapadri na viongozi wa kanisa kuzitembelea familia za Wakristo ili kuwaimarisha katika upendo wa sala, imani pamoja na kuwatia moyo katika maisha na kusonga mbele bila kurudi nyuma, na kamwe wasije kuwasahau maaskofu ambao hawakupata nafasi ya kuwaona, kwani walikuwa watu wa imani na uvumilivu na kutimiza wajibu wa imani katika mazingira magumu ikiwemo lugha, mila na desturi za Kiafrika. Katika misa hiyo maaskofu walioombewa ni Askofu Joseph Hirth wa mwaka 1892 hadi 1912, Askofu Joseph Swins wa mwaka 1912 hadi 1929, Askofu Burchard Jubilee wa mwaka 1929 hadi 1948, Askofu Laurenti Tetrat 1948 hadi 1952, Askofu Alfred Lanstot mwaka 1952 hadi 1960, Kardinali Lauriani Rugambwa mwaka 1960 hadi 1969, Askofu Gervazi Nkalanga 1969 hadi 1974 na Askofu Nestori Timanywa mwaka 1974 hadi 2013. Na kwa sasa jimbo hilo linaongozwa na Askofu Desiderius Rwoma akisaidiwa na Askofu Methodius Kilaini. Tukibaki katika jimbo hilo Bukoba, tangu kuingia kwa uinjilishaji barani Afrika, matunda ya kazi ya uinjilishaji yameonekana sana kwa dhati kila pande ya kona ya Afrika, na kama ilivyo katika parokia ya Rutabo, jimbo Katoliki la Bukoba, Tanzania, ambalo limezindua jubilei ya miaka 100 ya parokia tarehe 30 Agosti 2021. Ilikuwa ni sherehe kubwa sana ambayo ilipambwa hasa na vijana 530 kwa kupewa sakramenti ya kipaimara ambao walitokea katika vigango mbalimbali vinavyounda parokia hiyo inayoongozwa na Padre Godwin Rugambwa pamoja na idadi kadhaa ya wanafunzi wa shule ya Mtakatifu Yosefu kwa kuongozwa na mwalimu mkuu wa shule hiyo Padre Avitus Tibaigana. Katika maadhimisho ya siku hiyo, wanafunzi wa shule hiyo waliimba wimbo wa Uje Roho Mtakatifu kwa kuomba mapaji yote saba ya Mungu ili washukie hao waimarishwa. Misa takatifu iliongozwa na Askofu Desiderius Rwoma wa jimbo Katoliki la Bukoba, Tanzania, ambaye wakati wa mahubiri aliwaomba wazazi na walezi kuwalea watoto katika maadili mema yanayompendeza Mungu na kuwafundisha kuipenda na kudumu katika imani na mafundisho ya kanisa Katoliki ili wawe mfano bora katika jamii. Akiendelea na mahubiri hayo, Askofu Rwoma amesema ni vema waimarishwa wakayaishi mapaji saba ya Roho Mtakatifu ili yapate kuwasaidia katika maisha yao na zaidi kumshirikisha Mungu kwa kila jambo wanalolitenda katika maisha yao ya kila siku. Aidha, Askofu Rwoma amewataka waimarishwa wote kuzingatia imani yao ikiwemo kuhudhuria maadhimisho ya misa mbalimbali za sikukuu zilizoamriwa pamoja na kuzingatia sakramenti ya kanisa ikiwemo sakramenti ya kitubio na kuwasihi waimarishwa kutovutwa na mali ya ulimwengu na kukataa vishawishi vyote vya ulimwengu huku wakimpokea Roho Mtakatifu ili awaimarishe katika imani yao. Kwa hakika Ukristo barani Afrika una historia ndefu inayokaribia miaka 2000 ambapo Ukristo huo kwa upande wa bara hili umepambwa na wingi wa madhehebu ambayo yanapatikana katika mchakato wa safari kutokana na historia ya kanisa, baadhi katika bara hilo na baadhi kutoka katika mabara mengine. Kwa hakika katika bara la Afrika Wakristo ni wachache na kumbe ni wengi kwa theluthi mbili za bara Kusini mwa Sahara. Kwa ujumla, Wakristo wanaishi katikati ya wafuasi wa dini nyingine, hasa Uislamu na dini za jadi ambazo pamoja na uinjilishaji bado zinaendelea kuwapo na hata kuleta changamoto kubwa, na madhehebu mengine yasiyo ya Kikristo ambayo yametokea kwenye mabara mengine. Hata hivyo, idadi ya Wakristo inazidi kuongezeka kwa haraka sana kila kukicha. Shukurani kwa watumishi wa Mungu kama mapade na watawa wazawa na wamisionari katika kazi ngumu ya kuinjilisha neno la Mungu. Kila baada ya nukta 4 Mwafrika mmoja anaingia Ukristo. Wengine huzaliwa katika familia ikiwa na mzazi mmoja au wote wawili wa Kristo tayari. Katika madhehebu mengine kuna desturi za kuwabatiza watoto wadogo, kwa mfano wa Katoliki. Ubatizo huo unawafanya kuwa wanakanisa walio hai kwa kupakwa mafuta matakatifu. Wanapoendelea kukua, wanafundishwa na pengine hata kukaribishwa kwenye kipaimara kadiri ya miongozo yote ya kanisa. Katika ibada hiyo kijana anarudia ahadi ya ubatizo wake na kuwekewa mikono na askofu au mchungaji mwingine ambaye anakuwa ameteuliwa na askofu wa jimbo na kuombewa ili Roho Mtakatifu amsaidie katika maisha yake ya Kikristo kutenda na kunena ukweli, kuamini kile ambacho anatenda na kuishi. Madhehebu mengine lakini hayabatizi watoto wadogo. Yanaweza kuwapokea katika kanisa kwa ibada maalumu, lakini yanasubiri mpaka mtoto atakapokuwa mtu mzima, alafu apokee ubatizo na kuwa Mkristo rasmi. Njia nyingine ya kukua kwa kanisa ni ile wanayoita kuongoka. Maana yake mtu asiye Mkristo anasikia habari njema za imani na kuvutiwa moyoni, kama anavyosisitiza mara kwa mara Baba Mtakatifu Francisco kwamba Wakristo wote wawe mashuhuda wa Injili, kwani ni ushuhuda ndio unapitisha mvuto kwa wale wasio Wakristo. Kwa maana hiyo, mtu huyo baada ya kuvutwa anamwona kiongozi wa kanisa na ambaye anamwongoza ili kupata mafundisho juu ya imani na maisha ya Kikristo, na ndiyo njia ya ukatekumeni. Baada ya mafunzo hayo ya ukatekumeni anaweza kubatizwa. Hatua hii mara nyingi kwa watu wazima huwa wanabatizwa katika siku ya Pasaka kwa upande wa Wakatoliki. Atakuwa mwanakanisa katika dhehebu fulani, lakini vilevile kama Mkristo katika kanisa moja takatifu la Bwana Yesu Kristo lililopo ulimwenguni kote, na katika kanisa Katoliki linaloongozwa na kiongozi mkuu Baba Mtakatifu Khalifa wa Mtume Petro, na ambaye kwa sasa ni Papa Francisco. Kwa maana hiyo tunaweza kusema kwamba Waafrika walio wengi kidogo, hasa kwa wazee, ni watu waliopata uongofu, maana waliwahi kuwa wafuasi wa dini nyingine, hasa dini za jadi, lakini wengine kutoka katika Uislamu, na wakasikia sauti habari njema ya wokovu na wakaamua kumfata Yesu Kristo, mteswa, msulubiwa na kufa, na siku ya tatu akafufuka katika wafu. Ni Sista Angela Rwezaula, Vatican News.